Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja maeneo ya Kigamboni huku na lengo la kuja huku ni kuja kwa ndugu yetu. Ndugu yetu Mkongo ambaye mara mwisho tuliongea naye wakati ambao tulikuja mimi kuonana naye ile ambao alikuja kunikabidhi ile mizigo yake ya baadhi ya vitabu alivyokuwa amesoma, lakini pia alivyokuwepo kule Kenya tukamtumia vitabu, alituambia amepokea akatuonesha, lakini pia amerudi Tanzania. Ana wiki ya pili nadhani, Ana wiki ya pili sasa hivi yuko Tanzania, lakini na mimi mambo yangu yakawa ni mengi mengi sana, kwa tukawa nimekosa nafasi ya kuonana naye, lakini alikuwa na changamoto nyingi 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 sana. Hata alivyorudi hapa sehemu ya kufikia ilikuwa ni shida. Kwa hiyo aliamua tena arudi huko ambapo alikuwa anasomea chuo zamani, mradi tu aweze kukaa. Lakini pia upatikanaji wake wa futari ukawa ni shida zaidi pia. Nikamwambia basi sawa, ambacho nafanikiwa kupata nikawa namtumia, namtumia mimi, akawa Adam pia akipata pesa anamtumia, mradi tu aweze kununua futari na aendeleze na maisha yake mengine. Lakini siku ya leo tukasema sasa ni wakati sahihi na sisi tumepata nafasi tuje, mradi tu tumuone, tumjulie hali, na pia ana mambo mengi ya kutujuza, maana safari yake ya kutoka hapa Dar es Salaam kwenda kule Mombasa amekaa muda mrefu na tunajua yuko kwa sababu ya dini, lakini pia hatujajua amefikia wapi, matokeo yake na malengo yake ni nini na kipi ambacho kimemrudisha haswa hapa Tanzania. Endelea nami kupitia DTV, mimi ni Fabian Kisaka. Usisahau kusubscribe maana vitu vingi ndo kwanza vinaanza kuja. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Vipi hali
Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala,
za masiku?
naendelea vizuri alhamdulillah.
Saumu hii mimi nakonda, mwenzangu naona kama unanawili hivi.
Basi saumu ni kawaida, maana sisi wanafunzi tunakuwa na zoezi ya kufunga ile Alhamisi na Jumatatu, maana saumu tumeshaizoea.
Mmeshaizoea.
Na
Kwa ni sehemu ya maisha yenu kila siku.
ndio.
Za masiku.
Masiku nienda vizuri kabisa.
Za masomo. Tuanzie Mombasa. Maana nadhani habari za Mombasa ndo zitakuwa nzuri na nyingi sana. Masomo yako kwa ujumla. Maana ni kitambo sana hatujauliza kuhusu masomo. Kule masomo yako umeenda kusomea nini na kuna chochote ambacho labda umehitimu kwa sasa hivi?
Naam, alhamdulillah, mwaka huu tumefanikiwa kufaulu na kuvuka darasa nyingine, na hivi nimekuja likizo tu, na likizo yenyewe ni ya muda mfupi sana,
Muda gani?
yani baada ya Ramadhani, na itabidi nirudi madrasa huko Kenya Mombasa. Yani tarehe 4 mwezi wa 4 inabidi nikuwe nishaondoka.
Tarehe 4 mwezi wa 4.
Naam, ndio narudi madrasa.
Tukiwa tayari umeshaondoka. Umerudi madrasa. Okay. Na kitu gani na kitu gani ambacho umesomea Kenya? Kwa ufupi tu, yani najua umesomea mambo mengi, lakini yale unasema haya ndo ambao kwangu nimejifunza Mombasa, naona ni vitu vizuri zaidi ambavyo nimevishika kwa haraka zaidi.
Naam, kwa Mombasa tunasoma vitu vingi kuanzia Qur'ani, alhamdulillah. Kwa sasa na juzuu 20 kichwani. Namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Inabaki juzu 10 na nadhani nikirudi hapa hiyo juzu 10 baada ya miezi mitatu nitakuwa nahitimisha na msahafu mzima itakuwa ipo kichwani.
Kwa maana utakuwa na juzu 10 kichwani na masafu moja.
Yaani njoo masafu. Yaani masafu ina juzu 30.
Juzu 30.
Kwa juzu 30 kwa sasa nimeshahifadhi juzu 20, inabaki juzu 10.
20.
Yani hapa nikirudi madrasa kuanzia mwezi wa 4, mwezi wa 5, wa 6, wa 7 nitakuwa nakamilisha masafu nzima, yani juzu 30 yote kichwani inshallah.
Iko kichwani.
Naam.
Na kuachana na kuweka juzu nzima kichwani, kingine ambacho umeongezea ni kipi?
Tunasoma mambo mengi, tunasoma siraha, yani maisha ya Mtume, tunasoma fiqhi, yani umuhimu ya mtu kujua sala yake inaswihi ama swala haijaswihi. Tunasoma tauhidi, yani kumtambua Allah. Maana wanadamu wengi leo wanakuwa wanakosea katika ibada yao, wanamshirikisha Allah. Yani tauhidi ni tuseme ni mfunuo wa mwanadamu kumtambua Mwenyezi Mungu kwa hakika. Tunasoma tafsiri ya Qur'ani, kujua kutafsiri ya Qur'ani, tunasoma hadithi pia. Alhamdulillah. Na lugha ya Kiarabu tunajifunza.
Kwa ina maana hapa lugha ya Kiarabu kidogo kinapanda.
Alhamdulillah.
Tuanze kukipiga.
Basi inshallah kama uko tayari tunaweza tukaongea kidogo.
Mimi kidogo swauvi, kwa hiyo ina maana hata maneno hayatatoka vizuri. Sa cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kama huko unaendelea na masomo, lakini pia tunapenda kufurahi na kusikia jambo hili ambalo kwako umefika hatua gani. Ulianza from scratch, lakini sasa hivi unazidi kupanda juu, na sisi tunategemea mambo mengi zaidi. Ndoto zako bado ni zile zile?
Na ndoto zangu ni zile zile, lakini jalia nikimaliza masomo nikielimika, basi na mimi niwe na madrasa, nifungue madrasa nisomeshe, ndio lengo, siweze nikabadilisha lengo langu.
Na kule kule nyumbani.
Bo nyumbani kama fursa ikakuwepo, maana naona kwa sasa mambo sio mazuri, kuna vita, ila tu tunazidi kuomba Mwenyezi Mungu alete amani na usalama, maana kuna familia, kuna ndugu zetu, pia kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tuseme taifa langu ni kwa kikubwa ni kuombea dua Mwenyezi Mungu alete kheri. Kama nyumbani ikishindikana, popote kwa Tanzania, kwa Kenya, sehemu zote kwa nini kutahitajika elimu, taenda kufundisha.
Na huko nyumbani
Ile eneo yani Bukavu. Bukavu.
Bukavu.
Bukavu.
Na familia vipi, umewasiliana nazo?
Familia ipo salama kidogo na baadhi ya wandugu wapo pale, lakini naona mama kidogo aligura, yani alihama pale, ipo Burundi hivi.
Mama kaenda Burundi
Ametoka Kongo amekuja kupumzika Burundi.
kwa sababu ya vita, lakini baba wote wako Bukavu.
Kwa sababu ya vita. Baba na baadhi ya ndugu zangu wapo Bukavu.
Lakini hakuna labda ndugu zako wale wa karibu ambao labda wamedhurika na kutokana na vita?
Hawajapata shida, alhamdulillah, wako salama.
Hujapata shida.
Naam.
Wakati unatoka Mombasa, hukuwaza kusema nipitie nyumbani nikasalimie kidogo?
Niliwaza kutokana na fujo kule, maana nilisikia kwanza wanafunga mipaka na nyumbani nikaambia, waliniambia yani walinishauri nisiende maana hali si nzuri. Wakaniambia kama fursa itakuwepo niishie Tanzania, masomo ikifunguliwa tena nirudi kuendelea na masomo.
Endelea na masomo.
Naam.
Na kule vipi changamoto yako wakijua mtu wa Kongo wakusumbui sumbui?
Kuhusu kule mambo ya hivi, mimi kwa mtu wa Kongo mwaka huu kidogo nilikuwa na usumbufu, maana mara nyingi nilikuwa nikikupigia simu kama ile visa niliyopewa ya miezi 3 ya miezi 6 ikiisha, inabidi nirudi boda kuja kugongesha tena wanipe visa nyingine. Bo inaweza kuwa ikifikia inaisha na we huna pesa mkononi, kidogo inakuwa na usumbufu, na siku zikipita Kenya yani wanakupiga faini. Lakini mambo mengine wao hawana usumbufu kama tuseme Tanzania, wewe uko mtu ulitoka wapi, mtu wa wapi, kule wasumbue.
Sumbui.
Lakini tu wananiambia mwaka huu nikirudi nipate permit ya mwanafunzi. Ile ndio inakuwa iko vizuri, haisumbui.
Haisumbui. Na hiyo ya permit ya wanafunzi ina process zake zipoje?
And process ni maadamu niko na pasipoti, kama na pesa mkononi naenda migration tu, wananipa kuna fomu ya kujaza, nitajaza, alafu nitarudi madrasa, madrasa itasaini na wananipa permit ya mwanafunzi ya miaka 2.
Na gharama yake ni shinga?
Gharama yake ni 15,000 ya Kenya.
Ambapo Tanzania sana shinga
Kwa Tanzania kwa machenchi vile naona ni 300,000
300,000 na
kama na nusu sijue. Kwa inabidi kuangalia vizuri chenchi.
350,000. Haya bwana, sisi tumefurahi cha kwanza kukuona ndugu yetu umerudi, lakini pia moja ya kitu ambacho tunajivunia wana DTV wote ambao wanakutazama hapa kupitia DTV ni kukuona jinsi gani ya hali yako ya elimu inavyozidi kusonga mbele. Naamini kama utakuja kusomesha watoto wetu, utakuja kusomesha watoto ambao watu wanaokutazama hapa kupitia DTV. Lakini pia tunakuombea elimu yako umalize salama, utimize malengo, kwa sababu utakapotimiza malengo yako basi watu tushakuwa kujua. Kwa maana hata watu wengine wataleta watoto wao kutoka sehemu mbalimbali, unakuja unawafundisha, kwa sababu wanajua huyu mtu tunajua ametokea hapa, amesoma, ameenda kupata elimu zaidi na ana nia kweli ya kuendeleza kuwafundisha wenzake. Baba yako, mama yako huwa wanakuuliza jinsi gani elimu yako unapofikia au?
Wananiuliza na wananisapoti, na ilikuwa fursa mimi nikienda nyumbani huenda kwa baadhi ya ndugu zangu ningekuwa ningewasilimisha. Maana naambia shehe, tunakuhitaji ukija basi uje utusilimishe na sisi tu Waislamu. Wananipongeza sana na zaidi wanazidi kuwaombea wale watu ambao kwamba wananisapoti. Wazazi wangu wanawaombea dua sana, yani hawakutarajia. Hawakutarajia kama nitafikia kiwango hichi nakuwa nacho.
Kuna baadhi ya ndugu zenu pia kwenye familia wanatamani kusilimu.
Naam, wanatamani kusilimu. Naam.
Basi
Wazazi walishasilimu?
Wazazi mmoja amesilimu, mama.
ambaye ni nani? Mama amesilimu.
Naam.
Na baba vipi sasa? Yeye hajasilimu lakini anakuunga mkono.
Baba naongea tu naye, lakini mpaka mwenyewe niwe pale. Unajua mzazi wa mwanaume kidogo ana utata, lakini inshallah nikikaa naye chini naongea naye, inshallah Mwenyezi Mungu anaweza akaleta taufiki na akamuingiza katika dini ya Uislamu.
Kwa hiyo kati ya baba na mama, mama ndio unaongea naye sana.
Mama naongea naye sana.
Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nadhani Waislamu wengi sana wanafunga.
Naam.
Neno lako kwa Waislamu wote na kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naam, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha. Kuna ndugu zetu ambaye kwamba walitamani wafike katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu hakuwapa hiyo fursa. Wengine wameshatutangulia katika haki na wengine wapo hospitalini. Lakini cha muhimu tushikamani na ibada, uhakikishe mchana mzima isikupite hujasoma hata Qur'ani, hujaswali jamaa. Na tarawih pia ni ibada ambaye kwamba watu wengi leo wanapuuzia, wanaona ni suna tu, lakini ni suna ndio, lakini suna ambaye kwamba ina fadhila nyingi ndani yake. Na kwa mwaka unaswali mara moja tu. Sasa ukipata hiyo fursa lazima tushikamane.
Haya, leo bana tumekuletea vitu hivi vya futari. Huu mchele.
Na
Mchele huo ni kilo 10 ambao utakusapoti support wewe hapa kwa ajili ya kutumia, lakini pia tukakuletea na sukari hii. Tukakuletea pia na tambi hizi hapa, tambi. Okay, lakini pia tukakuletea na maharage haya. Lakini pia kuna mafuta haya hapa. Hivi vitu yote ni kwa ajili ya kuweza kufungua, basi unapata iftari kidogo, kama si unapika mwenyewe
tunaandaa wenye iftari hapa.
unaandaa wenyewe.
Naam.
Kwa hiyo basi itasogeza sogeza ndani ya hizi siku mpaka mwezi kidogo, kama mtu atajitokeza atasema Fabi, hebu ongezee iftari itakuwa vizuri. Na hapa mpo watu wangapi?
Yaani hapa nimekuta wanafunzi wapo 4 na mimi nilivyoongezeka ndio tupo 5.
4 kwa 5.
Naam.
Basi sawa, hakuna shida. Basi sawa, sisi tulifanikishwa kuleta hiki, lakini pia kabla sijaondoka hapa nitakuachia na kiasi kidogo cha kutumia tumia, kana kwamba leo unaweza kutokea jambo lolote kikakusaidia pia, sawa?
Naam, sawa.
Haya, hebu kuna neno la kusema?
Nilikuwa na neno ya kusema. Ya kwanza nitoe shukurani kwa wale wote ambaye walinisapoti kila hatua, kwa kuumwa nini, kunilipia ada, vitabu. Mimi sitachoka kuwaombea dua Mwenyezi Mungu awatengenezee majambo yao pale panakuwa na uzito, Mwenyezi Mungu aweke kuwa nyepesi.
Amina.
Na pia tu nitawaomba wasinichoke, maana kidogo safari ndio tunakaribia, lakini hatua bado ingali mrefu, maana mahitaji bado ni mengi. Naona tena ada ya mwaka huu inakuja na mambo ya kuninunulia hiyo permit bado ipo. Naona mwaka huu mambo ya vitabu hatusitonunua, maana ukitoa ada wanakupa vitabu pale pale madrasa.
Na ada shinga
Ada ni 28,000 ya Kenya.
ya Kenya. Na sasa kama laki tano na laki tano na nusu ya Kitanzania.
Naam. Na nusu kule. Naam. Na Kitanzania.
Basi inshallah kheri. Tutajaribu kuambia watu sababu siku na zenyewe zimebakia chache. Jamani, tumsapoti kinachoitwa Hada, lakini pia anaenda Mombasa, tukimsapoti pia nauli itakuwa vizuri pia. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuweze kumsapoti Hada ambayo ni kama 550,000, lakini pia na nauli yake maximum angepata kama 800,000 hivi, itakuwa inamsaidia zaidi kuchanganua matatizo yake yote. Yani itamsaidia kusolve matatizo yake yote ambayo alikuwa nayo ya hapo chuoni, lakini pia na kulipia ada zake, mradi tu aendelee na masomo. Tukimsomesha leo huyu, tumesomesha watoto zetu pia, kwa sababu kesho na kesho kutwa hatujui ataenda kumsomesha nani ambaye pia atamjua Mwenyezi Mungu, ataacha kufanya maovu, ataanza kuswali. Kwa hiyo sisi nguvu zetu za 1000 2000 zikimsomesha huyu, huyu naye atasomesha wengine. Kwa hiyo thawabu zetu zitazidi kukaa zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni kama tumewekeza sehemu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo tutegemee matunda makubwa leo hata ahera kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, ambao Waislamu na wengine si Waislamu, kwa sababu yote hapa inasomwa ni neno la Mwenyezi Mungu. Yaani anasoma Mwenyezi Mungu matendo yake, na pia anasi watu wafanye mema ya kumpendeza Mwenyezi Mungu wetu. Kwa hiyo hiyo Muislamu uwe Mkristo, wote tuendelee kumsupport ndugu yetu. Na nadhani mimi nimemaliza.
Basi shukrani.
Nimemaliza, lakini pia ingependeza ungetufungia na dua kidogo.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amen.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amen. Amen.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa azabad din wa azabal qabri. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa nabiyyi ummihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Mtazamaji wa DTV, nadhani tumemaliza, lakini pia tumemaliza kwa dua nzuri tu, lakini pia tuendelee kumsupport ndugu yetu kwa sababu bado tuko naye hapa na tuendelee kumsupport. Kiasi ya 800,000 na 800,000 akikipata kitakuwa kizuri sana. Una namba Tanzania sasa hivi?
Namba ya Tanzania ninayo ile ulionitumia ile pesa.
Pesa? Okay, basi sawa, tutajaribu kukuwekea pale mradi watu wa kucheki moja kwa moja wewe mwenyewe, sawa? Kwa kuwa mimi nitakuwa na mambo mengi, basi ni hakikisha nitumie tena kwenye message mradi niweze kuipata, sawa?
Basi sasa WhatsApp ni hiyo hiyo, maana ile ya WhatsApp ilikuwa imefungwa, maana kule simu ninayo ina line moja tu. Sasa kwa WhatsApp inatumika sawa, hiyo hiyo iko sawa kwenye WhatsApp.
Sawa, kuna shida. Haya, mtazamaji wa DTV, mimi naishia hapa. Endelea nami kupitia DTV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.